Hawa makhurafi yataallaquna bil amwat, utaona wamefunganisha nyoyo zao na maiti. Wayatlubuna minhum shafaa, sababu wengine ukiwaambia nyinyi muomba maiti, sisi hatuombi maiti, sisi twatawasali. Kutawasali maana yake waomba kupitia maiti, mwaelewa maana yake? Yani amtaka yule maiti amuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kutaka shafaa kwake. Si tumeelewa maana shafaa? Kwa yule yeye ni mmoja, yule wa pili wamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa aomba kupitia maiti. Wayad'unahum wayadhbahuna lahum wayandhuruna lahum, utaona wawaomba, wawachinjia, wawawekea nadhiri. Haya yote yafanyika, haya yote yafanyika, hakuna anayeweza kukataa. Kama wale wazee sijui wa kisiwa gani maskini kule, nafikiri wako Tanzania, sema ukiwa na jambo lako weka nadhiri hapo kwa sharifu, kisha nenda jambo lako likiwa wewe chinja, umchinjie sharifu. Haya wasema wazi, waweka nadhiri, wachinjia, wawaomba. Wa idha qila lahum hadha shirkun, muonaje ukiwaambia hiki kitendo mnachokifanya ni ushirikina? Qalu hadha talabun lishafa'a. Ama wengine wasema nini? Atawassul, huku ni kuomba shafaa. Sisi tunataka kutawasali, twapitia kwao ndio watufikishie maombi yetu. Sheikh Al-Fauzan anasema kama qala al-mushrikuna al-awwalun, kama walivyosema wale washirikina wa mwanzo. Washirikina wa mwanzo wanasema nini? Sikiliza Allah asemaje: wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah. Nitaeleza hii aya. Wayabudu almushrikuna min duni llahi alihatan maz'uma, na washirikina waabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala miungu wanaodai wao kuwa ni miungu. Allah subhanahu wa ta'ala hatambui jambo hilo. La tanfa'u wala tadhurru, miungu hii hainufaishi wala haidhuru. Na ndivyo wanavyosema makhurafi, sisi tuamini kwa huyu maiti hanufaishi wala hadhuru. Sasa uenda kwa nini kupeleka maombi yako na wajua hanufaishi wala hadhuru? Walmabudu bilhaqi yanfa wa yadhuru mata shaa, yule anayeabudiwa kwa haki Allah subhanahu wa ta'ala humnufaisha mja au akampata na madhara anapotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa wale usema wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, ay wayaquluna an ma'budatihim, na wasema kuhusu wale wanaoabudu, haulai wusata, wale ndio watu wakati na kati baina sisi na Allah, yashfa'una lana 'inda Allah fala yu'adhibuna bidhunubina, watuombea shafaa kwa Allah ili asituadhibu sisi kwa madhambi yetu. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amalizia kusema qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, ay qul lahum ayuha ar-rasul, waambie ewe mtume wangu, atukhbiruna Allaha al-alim anna lahu sharikan, nyinyi mwataka kumwambia na kumpa habari Allah mjuzi wa kila kitu kuwa anamshirika. Wa huwa la ya'lamu lahu sharikan fi samawati wala fil ard, na Allah hamtambui mshirika yoyote wake, la mbinguni wala ardhini. Allah hatambui kuwa na mshirika. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu wa ta'ala taqaddasa wa tanazzaha amma yaquluhu almushrikuna min albatili walkadhib. Allah ametakasika kutokamana na yale wanaoyasema washirikina katika uongo. Akaita maneno yao hao wanaoyadai kuwa nini? Ni uongo, si maneno ya kweli. Mpaka hapo mwanielewa vizuri? Kuna tofauti baina maneno haya ya washirikina wa Kikureish na yao? Hakuna tofauti. Na ndio maana nikauliza lile swali na mpaka leo sijapata jawabu, na nitaendelea kuliuliza hili mpaka niwasikie watasema nini. Wao wasema kuwa waomba kupitia imma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam au Ali au Hussein. Hii maana katika maulidi ya juzi nimejua kuwa kwa mara ya kwanza kuwa wale wanaowaitakidi ni maimamu mashia, na wao waomba pia kupitia kwao, waomba kupitia kwao. Almuhim, ingawa wao wameongeza wakafika 18. Lakini hivi niulize, ikiwa mimi nitaomba kupitia hawa mliowataja itakuwa yafaa, lakini je, nikiomba mimi kwa mfano kupitia Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sote tunajua kuwa haya ni majina ya watu wema katika kaumu Nuh, kwa maneno ya Ibn Abbas fi al-Bukhari kuwa haya ni majina ya watu wema. Kwa hiyo je, itafaa kwangu mimi kuomba kupitia hawa watu wema Waddan na Suwa'an na Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sababu nina uhakika ni watu wema? Kwa juu ya hao 18 tuongezeni wawe 23, mimi naongezea na hawa watano, itafaa? Mkisema yafaa, swali langu la pili laja, tofauti yenu na watu wa Nuh nini? Aina alfarq? Tofauti yenu na wale washirikina waliompa tabu Nuh alayhi salatu wassalam nini? Sababu wale walikuwa wakiomba kupitia hao pia. Ikiwa haifai, vipi imekuwa hiyo yenu yafaa na hawa haifai? Ama sheria ita ile yale waliyofanya watu wa Nuh ni shirki, mnaowafanya ninyi ndio tauhid. Hakuna tofauti, no difference. Hii ni sawa sawa na hii. Kwa sije mtu hapa akasema yafaa, lakini tukija tukimwambia na wale watu wa Nuh, asema ile haifai, ile haifai vipi na nyinyi mnavyofanya ndio vile vile wanaofanya wao? Wakaomba kupitia kwao hao. Kwa hakuna tofauti baina ya wale washirikina wa mwanzo na hao washirikina wa sasa. Na sisi twawaambia ukweli, twawatakia kheri. Wallahi kuna watu wataishi katika huu ulimwengu wajiona wao ni Waislamu, waliyadhu billah, kesho wakaja kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya mambo kama haya ya shirki kama hii. Alafu utasema kuwa una udhuru, wewe ulikuwa hujui, lakini si wewe ilikuwa watu wakilingania katika tauhid ndio unaosimama kuwaita watu mawahabi. Huyu wahabi huyu yeye atakaombe Allah tu peke yake, mbona hataki aombe Jelani yeye? Yeye ataka usemea Allah, hataki usemea Jelani. Wewe hujioni kama kwa maneno yako au umekosea? Sisi tuwaambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunawaambia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia. Hana haja Allah subhanahu wa ta'ala na wasita. Mtu wakati na kati ati maiti yuko pale aje, hana haja nao.